Naam, ni Ijumaa nzuri ya Mei 12 katika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana katika mchezo wa ligi kuu ya kandanda na vikosi kwa pande zote mbili ikiwa ndo vinaingia uwanjani kwa maana ya KMC Kino Boys kutoka hapa hapa Dar es Salaam katika mchezo wa raundi ya 28 ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara NBC 2022 2023. KMC katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wapo katika nafasi ya 4 na ni timu ambayo tayari imeshakuwa rasmi kwamba nafasi ambayo wanaweza kumaliza ni ya 4, lakini Aziza Ndabwila endelea kusalia katika kikosi katika safu ya kiungo. Karibu sana uwanja wa Uhuru. Kabumbu tayari imekwisha anza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hii ni mechi muhimu sana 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 kwa upande wa KMC. Bright J anapeleka mali katika nafasi nzuri, ajaribu kusogea tena Kazadi Kasengu, lakini wapi, boli iko juu. Nani atakuwa wa pili? Ni Bright J. Bright J anakwenda na mwendo mzuri pembeni kule. Bright J, Bright J anapiga na batiza mali inakwenda nje. Daruwesh Saliboko achia mali ile. Kena Ali Mwambungu ametambaliza boli, imepokelewa. George Makanga, Makanga George, imekwenda mbali jaribio lake. Wake kwenye namna ambavyo itawafanya wapinzani wasione lango. Ali Ramadhani Oviedo acheza kwa utulivu mkubwa. Abdallah Masudi Kabaye mpaka upande wa pili huko anaudhibiti mpira. George Makanga hatari, Makanga katika njia, kula chuma hicho. Ni Daruwesh Saliboko anawaambia kivumbi kipo hapa katika uwanja wa Uhuru, na wamedhamiria kumfanya Julio awe na furaha leo hii, na mashabiki wa Kino Boys kumekucha katika uwanja wa Uhuru wamefurahi, mambo yamekwenda vizuri mpaka sasa. Wanahitaji hii mechi Kino Boys, wanauhitaji mchezo. Alianza Abdallah Kabaye, nyota wa zamani wa Mtwara Kidis, akaipeleka ndani George Makanga, na aliyemalizia ni Daruwesh Saliboko kwa kuweka mpira katika wavu kwa utulivu mkubwa, akaweka mali katika net na kuwafanya Kino Boys kuwa mbele mpaka sasa bao 1-0. Mpira wa adhabu, nini kinatokea katika hili? Ramadhani Oviedo anakamata golikipa wa Mteleza, lakini ameikamata tena, pengine wangekutana. Lakini hapa Julio anatoa mawaidha kwa nyota wake Daruwesh Saliboko, Emmanuel Mvuyekure na Kene Ali Mwambungu. Naweza kuona ameita viungo watupu. Meweka mpira mrefu mbele zaidi. Haya, katika nafasi Bright J anakataa, golikipa bado anaukamata golikipa. Mali imewekwa katika njia mbele zaidi. Daruwesh Saliboko akiendelea kusogelea mpira na ameweka katika hema yake. Saliboko, Daruwesh ndani kule katika nafasi ya Wesu. Big Stars wanajibu sasa. Bruno Gomez Barroso katika njia ile, Bright J. Bright anataka kwenda mbele zaidi, amefanyiwa foul katika eneo la hatari lile, na mwamuzi ameshikilia kadi ya njano. Ameshikilia kadi ya njano mwamuzi. Ilikuwa safari nzuri ambayo wameanzisha Singida Big Stars. Ismail Gambo na Bright J akamfanyia foul. Ismail Gambo anakaa imara bado. Eko tena mali katika nafasi, France Kazadi Kasengu anakosa nafasi ya wazi. France Kazadi Kasengu. Kevin Kijiri miaka mpira mrefu mbele zaidi, kenda kupress kwa nguvu Awesu Ali Awesu, na amewekwa chini, mwamuzi amesema ni foul. Amefanyiwa Awesu Ali Awesu kutoka kwa Abdul Majid Mangalo, na anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi kadi ya njano akionyeshwa Abdul Majid. Bruno Gomez Barroso inakwenda nje. Hilo jina la boxer sio jina lake rasmi. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, uwanja ukiwa umeinama upande mmoja kwa maana ya uongozi uko upande wa KMC, ingawaje ushindani ulikuwa ni mkubwa kwa pande zote mbili.
Naam, karibu tena kwenye safari dakika 45 za kipindi cha pili Ligi Kuu ya NBC 2022 2023. Ndio hivyo tena, siku takriban 16 zimesalia. Naweka mpira mrefu mbele zaidi katika eneo la hatari, lakini mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Kwenda kurusha mpira Awesu Ali, Daruwesh Saliboko anakataa, nyingine mvua kule inapita mpaka upande wa pili, mwamuzi anasema ni offside. Peleka mbele zaidi, anajaribu kusogea tena Daruwesh Saliboko, mpira katika nafasi, anaweka ndani kule, lakini mwamuzi anasema hapana, kipenga kimesikika, kibendera kilikuwa kiko juu kikimkamata George Makanga kwenye eneo la kuotea. Picha za marejeo zinaonyesha kuwa ni tight kwelikweli, kung'amua kama alikuwa ameotea. Na kwenda mbele zaidi France Kazadi Kasengu. Kazadi Kasengu kwenye nafasi nzuri, Kazadi anakataliwa na anaukamata golikipa Nurdin Balora, na akilalamika sana, akiweka katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam chuma 4. Mpira mrefu kwenye njia mbele zaidi, Baroso unakwenda nje, anaipeleka ndani kule katika eneo la hatari, Awesu unakataliwa tena, acheza kwa kichwa Awesu Ali, Awesu, Awesu Ali ana vitu vitu huyo, lakini Singida wamechukua mpira, takwenda mbele zaidi, lakini amefanyiwa foul na Pascal Musa. Anatambulishwa Meddie Kagere, mshambuliaji wa zamani wa Simba ya Dar es Salaam, lakini pia Kogalo Gor Mahia ya Kenya na FK Tirana ya Albania. Anaingizwa pia Deus Kaseke, nyota wa zamani wa Mbeya City Young Africans, kwa sasa yuko na Big Stars. Eka tena pasi ndani kule katika nafasi nzuri ya Missy Jocelyn Tambwe. Tambwe anaweka ndani Kagere, mpira unapaa juu. Walikuwa katika mazingira magumu zaidi KMC, lakini Christina Mwagala, afisa habari wa Kino Boys, yupo hapa juu, amekaa anaangalia kabumbu inavyoendelea. Oviedo mpira wake ule unakwenda nje. Kona fupi ameianza, inadhibitiwa tena mali na Oviedo na mimina cross ndani kwenye defreezer katika nafasi leo, na chuma ya pili ni KMC katika raundi za mwishoni kabisa za Ligi Kuu ya NBC, ndio wanashine, wameamka mwishoni mwa safari wakitaka kujinasua katika nafasi ngumu ambayo wapo, wakikimbia nafasi ngumu ambayo wapo. Hapana shaka na nyumbani pia mambo ni mazuri kwa Cliff Buyoya. Uwanja wa Uhuru umekucha kwa mara nyingine tena, na ni Kino Boys KMC. Mambo yamewaendea vizuri. Walianza kona fupi kwa hesabu nzuri, Ali Ramadhani akamimina cross ikatengwa kwenye defreezer na super sub ambaye ameingia Steven Ziga Masabo, aliyemalizia pia ni super sub Cliff Buyoya akaweka mpira kwenye wavu na kuandika bao la pili kwa Kino Boys KMC. Mambo ni mazuri kwao, wanaendelea kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuto kucheza playoff ama kushuka daraja. Kino Boys wana uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya kichwa. Nafikiri wanaangalia ile option ama wazo la kupiga cross nyingi kwa tafuta wao. Na kadi ya njano anaonyeshwa Nurdin Balora kwa kupoteza muda. Deus Kaseke, mpira mrefu ameujaza ndani kule, cheza kwa kichwa Barroso Bruno. Iacha tena kwenye njia ya Azizi Andabwile, imepelekwa tena mali ile Nickson Kibabage kwa golikipa Nurdin Balora. Naam, dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu ya kandanda ya NBC raundi ya 28 zimemalizika, ikiwa ni mchezo ambao ulikuwa ni muhimu kwa pande zote mbili, lakini zaidi ilikuwa ni KMC ambao walipambania hali yao ya kutoka katika nafasi ile ya nafasi mbili za kucheza playoff na kujisogeza katika nafasi nzuri zaidi mpaka kwenye dakika zote 90 za mchezo full time.
KMC 2 Singida Big Stars 0. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga, moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Mpaka wakati mwingine.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.